Ya, naona hivyo kwa maana na wewe ukishakuwa ukweni, wewe ndio utakuwa umeolewa, unasikia? Kwa hiyo hauwezi ukafaa vurugo sehemu ambapo umeolewa.
Cha kwanza ni dharau, na cha pili unaibisha familia nyumbani kwenu.
Kuishi ukweni sio vibaya, lakini ni mojawapo ya mwanamke kukudharau wewe, kwa sababu hautakuwa na nguvu ya kusema.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Okay, mtazamaji wa Sadi TV, Charles Msambia Elengelela kwenye msafara nimeongozana na Director M. Hapa bwana, tupo zetu mtaani baada ya mahoni kuleta mseto, kile ambacho kinachosemwa kwamba mtoto wa kiume kuishi ukweni huwa anachukuliaje? Wewe ambao naye nitazama, ukaoa ukaweka na hela, alafu mwisho wa siku ukawa unaishi ukweni, aha, huwa unaonekanaje? Jamii wake inachukulia mtu vipi? Je, au wewe ambao unakwenda kunitazama upo tayari kuishi ukweni kwa sababu moja au nyingine? Aha, mambo ni mengi sana. Ukiwa na maoni yako unaweza ukadondosha comment pale, ikiwa upo tayari kuishi ukweni na mke wako au la, au kama upo tayari, sababu ni zipi ambazo zinazopelekea wewe kutoishi ukweni? Vijana wengi tunataka tupate maoni yao, kwa nini hawataki sana kuishi ukweni na wake zao? Lakini ukija kuangalia vizuri, ndoa ambazo zinazodumu ni zile ambazo mara nyingi sana ukikuta mwanaume anaishi ukweni zinadumu kiasi fulani, ukilinganisha na hizi ambazo mtu akioa anapeleka mtoto nyumbani kwake au kwao, siku mbili tatu akishajifungua mtoto wa kike anaenda kwao. Hali inakuwaje? Au wewe unaweza kusemaje? Kwa hiyo kuishi ukweni kunalinda ndoa au vipi? Maoni ni mengi sana. Mimi ni Charles Msambia, nipo na M. Let's go, twende pamoja nikakueleze kile ambacho wangi wamekwenda kukizungumza. Okay bwana, swali ni lile lile bwana. Vijana wengi sana wataki kuishi ukweni. Sababu ni nini? Wanahofia kitu gani bwana? Mbona enzi zile walikuwa wakiishi, mtu anakaa ukweni kwako unatulia, unachili kama yaani upo kama vile nyumbani tu. Lakini vijana wa sasa hawataki. Sijui wanakihofia nini? Haya brother, vipi?
Poa.
Habari za wewe?
Nzuri tu.
Mishe vipi?
Nashukuru Mungu mishe zipo fresh.
Aha, kipato vipi leo? Bado hujaingiza?
Bado kabisa.
Ah. Okay, bwana atasaidia. Unaitwa nani?
Mimi naitwa nani? Naitwa Mabuku. Mabuku.
Mabuku. Da. Haya bwana. Vijana wenzio wanasema kwamba wao hawapo tayari kuishi ukweni na mke wake na watoto pia pale. Vipi kwa upande wako?
Hiyo kweli, hiyo ni sahihi cha kweli. Hiyo ni sahihi. Wameongea ni yaani hiyo ni sahihi kweli wameongea hapo. Haiwezekani.
Kwa nini?
Kwa nini?
Hebu taja sababu mbili.
Sababu mbili. Cha kwanza ni dharau. Na cha pili unaibisha familia nyumbani kwenu.
Nani anakudharau sasa?
Dharau. Kama tuseme kwamba yani kifupi yani mke wako anakuendekeza ndio kifupi.
Anakuendesha gari mbovu vile.
Anaendesha. Yani atakachosema wewe, yani atakachosema. Kwa hiyo unaona unafuatia hicho hicho hivyo. Kwa hiyo hicho ni dharau kabisa. Ndio cha kwanza kwanza hicho hapo.
Lakini mara nyingi ndoa za pale huwa zinadumu.
Zinadumu aje?
Mwanaume huwa ashiki sana ule mfumo dume. Na hicho kinasababisha ndoa zinakuwa zinadumu kiasi. Ukilinganisha na hizi ambazo mwanaume anaweza akaoa akakaa kwake.
Hapana, wewe ushakuwa tofauti sana. Utakavyokuwa unaishi pale na kwako sehemu yako utakuwa ni tofauti sana kabisa.
Wewe kwa upande wako unasemaje?
Upande wangu mimi hivyo haviwezekani. Bora hata niishi na mke wangu sehemu yangu mimi mwenyewe.
Alafu kwenu?
Itakuwa vizuri hata nyumbani. Si nyumbani.
Bwana Mabuku amekataa, anasema hawezi katu katu, hawezi akaishi ukweni, mke atamdharau. Hata kama akiwa anaishi njaa, yani pale anahesabilika, mtoto na vipi? Ni mtoto pale tu. Bwana, kwani wewe unasemaje? Haya bwana, tutafute watu wengine. Shukrani. Kuishi ukweni, sababu kama vile maradhi nini?
Ya maradhi, si unajua mtu akishaumwa anakuwa na sababu nyingi, utasikia toka hapa nikaishi ukweni au toka kwenye mazingira ya nyumbani kwenu kaishi sehemu nyingine. Mimi niseme kwamba kuna wazo au kuna fikirio kuhusu vijana ambao wanaishi ukweni. Kuishi ukweni sio vibaya, lakini ni mojawapo ya mwanamke kukudharau wewe, kwa sababu hautakuwa na nguvu ya kusema. Hata kama uliweza kumfokea utakuwa nao, lakini utajiona uko kwenye maeneo gani, upo ukweni unashindwa hata kusema. Umeona, vitu vingine vinakuja kupasha matatizo katika dunia. Yeah.
Kuna baadhi ya wengine wanaume wanakwenda kuoa wale ambao wameshazalia pale mtoto, anawaita wasingomaza pale. Unakuta na kwake anaanza kuishi pale. Yule naye tunaweza tukasema kwamba naye anaweza kawa mwanamke anaweza kumletea dharau pale.
Ya wale pale ambao wanakaa na wasingomaza sio kwamba wanataka, ila inabidi, na sio kwamba eti wanapenda kabisa, kwa sababu wale wengi ambao wanaoa masingomaza sio kwamba wanadumu nao. Ukiona 100% kambini kwetu hapa wanaweza kama mtoto mmoja wawili anaachana naye, mwingine anakuja kuingia kama na hivyo, yani sio kwamba wanapenda zaidi, ila tu kuna sababu moja mbili tatu ambao wanafuatia pale chapo.
Haya bwana mtazamaji, vijana wanasema bwana, kuishi ukweni ni moja ya dharau. Yaani mwanamke anaweza kakudharau, unahesabilika vile kama mtoto wa pale, hauna heshima yoyote pale. Hata kama ukiwa unasikia njaa basi wewe tulia nayo hivyo hivyo. Maoni ni mengi bwana, maoni mseto. Hata kama wewe ambao unatufuatilia, ukiwa na maoni yako tutembelee kwenye account yetu Charles Msambia Lengelipo na Director M. Tunatafuta vijana wengine watoe ya moyoni. Let's go. Okay bwana, hili swala limeleta hoja mseto kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ni mengi sana, kila mtu ameandika ya kwake. Wengi wanasema pale bwana, ukichukua mke peleka nyumbani kwako, sio kwamba unamwacha pale au hujaolewa pale. Ukiishi naye pale ukweni utakuwa umeolewa vile. Maoni ni mengi sana, vijana wana mengi ambao wamekwenda kuyazungumza. Nakutana na mwamba mwingine, mambo mzima, unaitwa nani?
Hapo ya mzima kabisa. Tuse.
Tuse, umeoa?
Ndio.
Una mke sasa hivi?
Ya nina mke.
Haya, Tuse. Umeoa kama ulivyosema, mke wako akakulazimisha, bwana, hapa ambapo tunapoishi sio pazuri, twende kwanza tukahamie nyumbani kwetu, uishi pale nyumbani kwetu walau hata miaka miwili, miaka mitano. Vipi kwa mtazamo wako, unaweza ukawa upo tayari?
Ya kusema kweli mimi kama mimi siwezi nikawa tayari. Kwa sababu gani? Mimi ni mwanaume niliokamilika kabisa. Ya. Kwa hiyo siwezi nikaishi ukweni.
Uwezi ukaishi ukweni?
Ya, siwezi nikaishi kabisa.
Sababu ni nini? Tusitueleze sababu ambayo unaweza ikapelekea mimi pale bwana, kwanza sitakuwa nafanya hivi, wataniona hivi. Hebu zitaje zile sababu ambazo zinaweza zikapelekea wewe usiishi ukweni.
Ya, cha kwanza ukweni sio kwetu, sio kwangu. Unasikia? Na kitu chengine pale sitakuwa na uhuru. Ya. Hiyo ni sababu kubwa kabisa.
Uhuru gani huo uhuru?
Ya uhuru, naweza nikasema uhuru kama mimi ya, hicho cha kwanza.
Hautaomba mboga.
Unasikia? Unasikia? Sitakuwa na sauti pale nyumbani kwanza na sitaheshimika.
Ehe.
Ya, siwezi nikaheshimika. Unasikia?
Utakuwa ikiisha kule, tuongeze uno.
Unasikia? Unasikia? Itakuwa kama vile yani itaonekana kama mjinga fulani hivi. Unaona? Ya. Kwa hiyo ndio hivyo, siwezi nikaishi ukweni kwa sababu hizo. Ya.
Lakini ndoa nyingi huwa zinadumu mtu akiwa anaishi ukweni, kwa sababu pale mfumo dumu unakuwa hupo, kumpiga mpiga mke inakuwa hipo, unakuta ndoa imekaa vizuri kabisa, tofauti na hizi ambazo tunazozishuhudia hapa. Hauoni hivyo?
Ya, naona hivyo kwa maana na wewe ukishakuwa ukweni, wewe ndio utakuwa umeolewa, unasikia? Kwa hiyo hauwezi ukafaa vurugo sehemu ambapo umeolewa. Ya. Lakini kama wewe umeoa, ni lazima utafanya kile kitu ambacho wewe unatakiwa kufanya, unasikia? Ya.
Hebu waeleze kitu tu wale wote ambao wanaoishi ukweni, huwa uwaga mnawachukuliaje au wewe uwaga unamuonaje mtu akiwa anaishi ukweni? Anatoka huko lakini anaishi pale ukweni na watoto wake wote wapo pale. Uwaga unamwambiaje? Wewe uwaga unajifikiriaje? Unasema unamuonaonaje kwanza wewe?
Ya mtu kama huyo kwanza na yani huwa anamchukulia kama mtoto fulani hivi.
Mtoto fulani.
Ya. Kwa sababu unamuona kama ni mwanaume lakini bado hajakamilika. Ya. Kwa sababu mwanaume aliyokamilika ni wa kuoa, sio kuolewa. Ya.
Hata kule kwenye vijia watu kuwa na sauti.
Hata kuwa na sauti kwa maana ni mke wa mtu. Ya, ni mke wa mtu. Hata kuwa na sauti kwa maana yeye ndo ameolewa.
Wewe wewe.
Ya, ni mke wa mtu.
Nafikiri mnamsikia. Eti utakuwa umeolewa, wewe ni mke wa mtu, haupigi kelele, yani upo kimya.
Kimya kabisa.
Chochote anachotaka mwanamke ndicho ambacho utakachotembelea.
Yaani unafanya vile vile, hata ni kuteka maji, wewe kateke, msaidie hata kupika. Unasikia? Kwa sababu yeye ndo amekuoa. Ya, hauna sauti.
Okay bwana, tuseme mimi niseme asante sana kwa muda wako, nimekushukuru sana na vizuri sana kuhusiana na wewe ambao umekwenda kuyazungumza hapo. Haya, tutafute watu wengine. Kwani wazee na wenyewe wanasemaje?
Wazee enzi zao, mtu akishaoa alafu anakwenda kuishi ukweni, alikuwa anaonekanaje enzi hizo, miaka ya 85, miaka ya 72? Maana wengi wetu sisi hapo watoto wa 2000, watoto wa 1995 na 6 7 mpaka 20. Wewe unasemaje? Haya bwana, mimi ni Charles Msambia. Shukrani. Mtazamaji wa Sadi TV, kama nilivyokueleza bwana, swala ni lile lile bwana. Je, mtoto wa kiume ni sahihi kuishi ukweni au unasemaje? Vijana ni wengi sana ambao nataka nipate maoni yao. Haya, naanza na wewe kiongozi wangu, habari?
Ni nzuri.
Mzima?
Ndio.
Kwa nini vijana wengi hawataki kuishi ukweni akishaoa, lakini mara nyingi waga wanakataa sana kwenda kuishi pale ukweni? Nini sababu?
Kijana baada ya kuoa kuishi ukweni, I say hiyo noma kabisa, kwa sababu ukweni kuna mtafaruku wa mume na mke ambao unawafikia nyumbani mwao ambao wanapaswa waimalize wao wawili, sio kwamba huu mtafaruku wale familia ihusike na hiyo mtafaruku, hapana. Na ndio maana watu wanakimbia zaidi, wao wako na upande kidogo na familia.
Wanakaa mbali kidogo.
Ndio.
Kwa sababu pale uhuru unakuwa upo.
Uhuru unakuwa haupo huko, kama vile unafungwa na sheria ya umebanwa na familia. Ndio.
Vipi wewe kwa upande wako kabisa, wewe kama wewe unaweza ukweli ukaishi ukweni ukaoa mke wako, lakini mke wako akwambia hapa kuna matatizo bwana, narogwa sana, nataka tuende tukahamie kwanza nyumbani kwetu pale tujipange. Vipi wewe unaweza ukawa upo tayari?
Kwanza nitamchukua mke wangu mimi niko kwetu, sio kwamba niko ukweni. Alafu nimchukue tena ndio niende niishi ukweni tena ukweni, hayo sio kweli. Inabidi nijipange kule kule kwangu ambapo ndo kwenye familia yangu ipo, niishi na familia yangu. Nikashindwa kuishi na familia yangu, basi nijitenge niende sehemu. Sio kwamba nikae ukweni.
Hivi mtu anayeishi ukweni wewe uwaga unamuonaje? Uwaga unamtathmini vipi? Yule jamaa anaishi ukweni.
Mtu anaishi ukweni inategemeana, kwa sababu kuna mtu ambaye anachukua mke ambaye ana wazazi wake pale sehemu anapokaa. Kwa hiyo anaona kama vile pale ukweni ndo kama vile ndo familia yake, anaweza kaishi kama kawaida. Lakini kama ana familia yake, baba na mama na familia ipo, inabidi ategemee familia yake ile ya ukoo wake kabisa, tofauti na ukweni. Ndio.
Sawa. Okay. Hebu jitambulishe, nifuate kijana mwingine. Nani jina?
Ndio, mimi ni Hassan Nundu, mzee wa hapa Sede hapa D3. Hapa ndo mwenyekiti mstaafu.
Mwenyekiti wa Sedei mstaafu.
Kwangu ni hapa D3, hapa ndo nyumbani kabisa maskani.
Okay. Asante sana. Mungu akubariki.
Asante, asante.
Okay, cameraman hebu weka huko. Kijana vipi?
Fresh.
Za kupendeza.
Salamu.
Unaitwa nani?
Mwarabu Joseph.
Okay, Mwarabu Joseph, umesikia jinsi mwenyekiti amemaliza kuzungumza hapo kwamba kuishi ukweni bwana da kama vile upo kwenye kifungo fulani hivi. Vipi wewe kwa mapendekezo yako unaweza ukapendekezaje kwa jinsi alivyozungumza pale?
Na pale pendekezo yake ni nzuri kwa sababu hata na mimi siwezi weza. Kwa sababu sisi tunaonja kwa kidogo ya pombe, ukienda ukweni na unalewa unajitupa tupa, itaonekana huyu ana adabu. Ni mkosa adabu huyu. Analewea ukweni.
Rafiki yako anaishi ukweni, wewe wangu unamuonaje kwa haraka haraka? Unamtathmini vipi?
Rafiki yangu anaishi ukweni, lazima ana changamoto zake. Lazima anaweza muulizia kwa wewe kwa nini unaishi pale? Anaweza kuwa na moja mbili tatu anaweza nieleza. Naweza mchukulia kwa gisi anavyonieleza. Lakini kungambo yangu mimi siwezi. Ndio.
Unaweza ukashauri vijana vipi kuhusiana na hilo swala?
Tusikuwe na hiyo pendekezo ya kupenda kuishi ukweni. Maana kiufupi, kwa sababu unakia kutaisha ukweni njoo wana ndugu Marekani anapenda kushawishi wende tu ikale pale. Hamna. Lazima na ujipange kivyako. Ndio.
Okay, safi sana. Nafikiri umekwenda kuzungumza vizuri sana kuhusiana na hilo. Aha. Lakini masingomaza wengi sana uoga wanapendelea sana kuishi na masingomaza pale. Lakini pale sio kweli pale. Maana ukileta vurugu pale wanakufurusha. Na pale pale ukweni ukileta vurugu wanakufurusha. Utofauti uko wapi pale? Bora hata kwa singomaza kuliko hata kule kwa mke wako ambaye ana wazazi wake pale ndani.
Bora kwa singomaza. Kwa sababu yeye ni mwenyewe ananifurusha, ni kwake, sio kwao. Kuna kwake na kwao. Sasa yeye yupo kwake. Pale ni freshi kuliko mtu yupo kwao.
Haya bwana, nimekusikiliza mtazamaji wa Sadi TV Charles Msambi Lengelea, nafikiri tumeshapata maoni mengi sana. Wengi wamelalamika kwamba hata ukiwa unaishi pale ukweni bwana, hata kama ukiwa na kipato fulani, hey, watu watasema kwamba vya ukweni hivyo. Pale unakuwa uvata pensi, aujitanui, wale wapenda hivi, umeshanielewa. Awapigi kitu kama hicho, aupigi yani hata kumfanya mke wako hivi hairuhusiwi pale. Na kuna sheria mpaka zingine una. Haya bwana, mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine kizuri sana. Charles Msambi Lengelela, bye bye, ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.